Kuwa application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Mkiwa watu wenye utu na mko sawa katika utu wenu, basi wote mnastahili haki zile zile. La pili ni haki. Meza kuu ina watu wenye utu, wana haki. Ninyi ni watu mna utu, mwenye haki. Kwenye CCM huku ni watu wana utu, wana haki. Kadhalika Chadema na wengine na wengine na wengine wote. Hayo mawili tunabishana. Na waulizeni, hayo mawili tunabishana? Sitaki mtoke hapa mmesahau. Tunasema maneno mengi, lakini ziko nguzo ambazo zinatushikia kama taifa. Utu wetu, usawa wetu, haki zetu sisi wote. Na katika hili hakuna kubabaishana. Hayo ndio waasisi wametuachia. Mnapomzungumza Mwalimu, mnapomzungumza wengine, ninyi mara mnapozungumza wakina Mzee Kitundu waliofariki walifungwa, na mahali wengine wakina Mzee Juma Duni, nimeona umesema hapa, nakubaliana na wewe, msije mkasema mambo mengi mkasahau nguzo hizo. Na ukipata uongozi usisahau. Sasa mko hapa mnatafuta viongozi wafanye nini? Wasimamie hayo. Taka rais simamie hiyo. Ajue ni rais wa watu wenye utu, wako sawa, wanastahili haki. Maneno machache tu. Baba amesema pale, zile P's sio kazi yake. Sio mtu wa kujitutumua, wa kujisifu, wa kujigamba na kusahau wengine, akadhani yeye ni mrefu, ni mnene, ana madaraka. Hapana. Hilo ndilo la jumla. Sasa wengine, vyama hivi ni vyama vya kuhudumia watu. Ninyi mko hapa mhudumie wa Tanzania. Hamko hapa kujihudumia. CCM ya zamani iko hapa kuhudumia Watanzania. Tena ni chama mama, chama kikubwa tu. Tunatazamia hakistasahau vyombo vyetu. Serikali ipo ya kuhudumia wakina nani? Watanzania. Haiko hapa kujihudumia. Rais atakayepatikana yuko hapa kuhudumia Watanzania, si rais wa kufanya nini? Wa kujihudumia. Jeshi ni jeshi la wananchi wa Tanzania. Jina hili ametoa Mzee Nyerere. Lina silaha zetu zote na nguvu zote tumewapa kwa kodi. Ni jeshi letu la kuhudumia Watanzania wenye utu, wenye usawa, wanaostahili haki. Si kazi yake kuvuruga haki hiyo. Polisi Wanatoka katika nyumba zenu, ni watoto wenu, ni wajukuu wenu. Wanakwenda kujifunza kuhakikisha kwamba haki zinalindwa na heshima ya utu inalindwa. Si kazi yao kuvuruga hiyo. Si kazi yao kuvuruga hiyo. Idara ya usalama wa taifa ni watoto wenu, ama sivyo? Ni wa kwenu. Wengine mnao na wengine inawezekana wako hapo. Wanafanya kazi yao na ni kazi nzuri ya kuhakikisha kwamba utu wetu sisi wote kama watu tulio sawa na tunastahili haki, vitu hivyo vinalindwa. Si kazi yao kuvuruga hiyo. Si kazi yao. Tume imeundwa na mbuzi. Tume yetu ya uchaguzi imeundwa na mbuzi? Hapana. Imeundwa na watoto wa Kitanzania. Vijana waliomo mule ni watoto wetu. Kama ni jaji, kama ni nani, ni mtoto wa taifa hili. Kazi ya tume hiyo ni kuhakikisha kwamba uchaguzi unakwenda kama unavyotakiwa katika katiba na kama sheria ilivyopanga, na sheria ilinde haki. Kusiwe na vipengele ndani ya sheria vinakiuka haki. Mlezi wa vyama, nimekuona hapo unasema vizuri. Kazi yako ya kushauri usisahau. Na wewe ndio uko hapo, wewe ndio waambie wengine usisahau. Ni chombo cha Watanzania cha kuhakikisha kwamba utu wao na usawa wao na mambo mengine, uhuru wao. Unajua utu una sifa. Utu una sifa. Mtu ana sifa. Ni mtu, ni huru, anataka heshima, anataka kushirikiana na wenzake, hawezi kuishi peke yake. Na kushirikiana ndiyo maana ya demokrasia. Unashiriki katika kubuni mambo, kuyajadili, kuyafanyia maamuzi, kuyatekeleza, kuyafanyia tathmini baadaye, na kama ni kubadili uyabadilishe kwa mujibu wa utaratibu mliokubaliana, si ndivyo? Sio ubadilishe hovyo hovyo. Nilikuja hapa kusema mambo mengi, lakini muda umekwenda. Nitaachia hayo mawili. Wakumbusheni, taifa hili lina miaka 59 limeundwa, baadhi yetu hatupo, lakini limewekewa misingi miwili. Ni taifa la watu, watu sawa. Ni taifa la watu, watu wenye haki sawa. Ni taifa linaloongoza na mtu ndani ya chombo. Uwe rais, uko ndani ya chombo kinaitwa urais. Uwe waziri ni hivyo hivyo. Uwe mwenyekiti na nini na mambo mengine ni vyombo hivyo. Vyombo hivyo vyote ni vya Watanzania. Ninyi leo mkutano huu ni wa Watanzania. Mzee Mbatia Yuko hapa kuongoza, na nimempa sifa yake, na ni sifa stahili. Ni sifa stahili. Mimi naomba mkumbuke hayo. Kwa hiyo mnapokuja kuchagua hapa rais, naona watu wanashabikia sana urais na nini. Nchi ikifika uchaguzi ni kitu kikubwa kabisa. Kwa nini? Wanataka vyeo? Mzee Mbatia, rais mtakayetaka hapa wagombee ni cheo chake? Hapana. Ni nafasi tu ya kuwahudumia Watanzania. Ni pesa? Anataka pesa ngapi? Anataka pesa ngapi? Ni nafasi ya kuiba? Ni nafasi ya kuiba? Ni nafasi ya kugeuza vyombo vya Watanzania viwe vyombo vya mtu au kundi la watu? Hapana. Kwa hiyo chagueni kwa makini. Sasa hivi kuna mambo mawili, kasoro mbili katika society. Moja, rushwa. Kati yenu hakuna aliyetoa rushwa. Mjiapize, mjiapize, ndio. Lakini inazungumzwa. Ninyi hamzungumzi rushwa. Hamzungumzi rushwa. Nani anatoa? Nani anapokea? Kama katika chama hiki haipo, Mungu atubariki. Na naomba isiwepo. Isiwepo. Mimi ni mwanachama wa CCM, iko. Sisemi kuwachongea, nasema kweli. Watoa rushwa ni Watanzania. Wale wana CCM ni wachache tu, lakini watoa rushwa ni watu gani? Ni Watanzania. Leo nawaomba katika uzee huu, na nikishirikiana na huyu rais huyu, amejitahidi kuisemea vibaya, lakini bado ipo kwenye dini. Mtuombee itokomee. Hakuna kitu kinachodhalilisha utu na kinachoondoa haki na kinachoondoa usawa kama rushwa. Watanzania, kwa nini tunaikumbatia hii rushwa? Chama changu kimefanya uchaguzi juzi, wao ndio wanazungumza rushwa. Tuwaombee itoke mule rushwa, wala msiwacheke, muwahurumie na muwasaidie. Wala sina hakika kama baadhi yenu hamjawasaidia. Hilo la kwanza. La pili, ugonjwa mwingine ninayoona, ugonjwa huru, sawa, wana haki, lakini waoga. Waoga. Kuogopa ni kusaliti nchi yako. Kuogopa ni kufanya nini? Ndio, wote ninyi ni maaskari katika mambo ya maendeleo. Wote ninyi ni maaskari katika kupigania utu na usawa na haki. Alafu kila wakati unalalamika, naogopa, naogopa.
Naogopa. Muogope Mungu. Muogope nani? Muogope mtu mwenzako. Kwa nini unataka kumuogopa mtu mwenzako? Yeye ni nani? Huyu rais mtakayechagua hapa akipata urais, hivi mmekusanyika kuchagua rais halafu mmuogope? Nitawashangaa, nitakuwa watu wa ajabu ninyi. Mimi ningejua nachagua mtu nimuogope, simchagui. Kwa hiyo ondoeni uoga wa Tanzania, ondoeni uoga, muwe huru, lakini lazima muheshimiane. Umesikia? Kama huogopi unaheshimu. Ukimchagua rais wako mheshimu. Na namna ya kumheshimu wakati mwingine ni kumwambia ukweli. Usipomwambia ukweli utatembea unamsengenya sengenya. Na watu wanaosengenya ni wanafiki. Hizo ndizo salamu nilitaka kuwaletea. Baba wa Taifa aliacha hii taasisi la mwisho, chombo cha raia, si chama. Hatufanyi siasa sisi, wala sisemi siasa hapa. Alisema isimamie mambo haya matatu yaliona katika maisha yenu wa Tanzania. Mnashughulika na mambo haya, ndiyo mnataka muwe watu wa amani. La kwanza, mnataka muwe watu wa umoja. La pili, mnataka mpate maendeleo yanayotokana na shughuli zenu, jasho lenu, kwa faida yenu ninyi wenyewe. Lakini msingi wa yote hayo ni utu na usawa na haki. Mkitekeleza utu, mkajali usawa, mkajali umoja, mtazaa tunda linaitwa amani. Tukumbatia basi, tufundishe. Chama chako bado kidogo hakijaharibika, na msiharibike. Watoto hufundisha watu wazima. Kule kwetu ukimfundisha mtoto uongo, ukasema mgeni akija, mwambie mimi nimetoka kwenda safari na huko melala mle ndani. Akija katasema baba amesema nikwambie amekwenda safari lakini yumo ndani. Sasa tumieni udogo wenu na hekima ambazo mmeshauriwa hapa, mtusaidie kujenga taifa lenye watu wenye utu, wenye haki, kwa sababu ni usawa na unaimarisha uhuru, umoja, demokrasia na matumizi ya mali yetu kwa uadilifu. Jengeni chama ambacho hakina tamaa ya mali. Usichague rais anayekwenda kutafuta mali, wala hakina tamaa ya madaraka ya kutawala wengine bila ridhaa yao. Asanteni sana.
Subscribe Mwananchi Digital.